Kanisa la Mito ya Baraka linawakaribisha watu wote kuchangia ujenzi wa kanisa jipya litalojengwa katika eneo la Mbezi Juu. Hii inatokana na maafa ambayo hutokea kila kipindi cha masika, ambapo maji hujaa kanisani na kusababisha kutofanyika kwa ibada na hasara kubwa kwa kanisa kutokana na mafuriko ambayo huharibu vifaa vya kanisa. Hivyo tunaomba mchango wako, tumjengee Mungu kanisa katika eneo la Mbezi Juu. Unaweza kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Mito ya Baraka TV, wengine kupitia Masanja TV ambazo zinaangaliwa online kutoka YouTube, na kama ambavyo unajua watu wengi wanatuangalia kutoka mataifa mbalimbali. So tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia ibada zetu, na tunabarikiwa na comment ambazo mna comment kwenye kila mahubiri ambayo yanapostiwa, nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Na tunapoomba kutoka Mito ya Baraka, popote duniani uliko, Mungu anayetenda Mito ya Baraka anatenda hata huko uliko. Kwa hiyo popote uliko, pokea.
Kwamba misaada iliyokuwa tunapata kutoka kwa wafadhili imesimamishwa, imezuiliwa, kisa kwa sababu wanataka tufuate matakwa yao. Matakwa yetu ikiwemo tusizungumzie kukataa habari za ushoga. Sasa ushoga unaweza kuona kawaida, lakini ukiangalia Mwanzo 19 vile ambavyo Mungu akienda Sodoma na Gomora kwa sababu ya vile aliyosikia uovu uliofikia, ndipo utaelewa ule ushoga unaelekezwa sasa ndio ushoga wa Sodoma na Gomora wakati wa Lutu. Soma mlango wa 19 Mwanzo ili uelewe mtu wa Mungu, na kuambia Yesu anakuja na ujira mkononi mwake pamoja naye kumlipa kila mmoja. Tusome pale.
Kitabu cha Mwanzo sura 19 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala.
Huo mstari wa 4 ndio unaonyesha hali ya Sodoma na Gomora ulivyokuwa, hata Mungu akawasha kiberiti. Ndio hali ambayo nataka uione leo hii inashabikiwa. Ingelikuwa ni kanisa moja, lakini kama inafika duniani kote, uelewe. Ndio maana Yesu alisema itakuwa sawa sana wakati wa mtu, wakati wa mtu moto wa kiberiti uliwashwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mstari wa 4, soma tena, unaonyesha hali ilivyokuwa Sodoma na Gomora.
Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake. Akasema, basi na wasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi niwatolee kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu. Ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
Amen. Lutu akijua tabia ya watu wa Sodoma ni ushoga uliokithiri, asema kwa nini mfanye hivyo? Ninao mabinti hawajajua mume, kama ndio shauku yenu ni watoe hawa, lakini hawa wageni wangu msiwaguse.
Ushoga ambao leo hii duniani kote unashabikiwa. Every person, every solepa, when he comes with the word, anapokuja na ujira, tutadhihirishwa mambo yote uliyotenda katika siri, ambayo mchungaji wako wa juu, ambao mume wako wa juu, ambao mke wako wa juu, siku hiyo yatakuwa wazi. Basi uheri kama itakuwa wazi kwa njia ya ibada, ukajitakasa, ukatubu. Tunajua Mungu sasa basi hakuna hukumu ya dhambi kwa wale Yesu Kristo. Tusome pale waraka wa pili wa Paulo kwa Korinto kwanza, kila mmoja anakuja na ujira mkononi mwake. Ni kipindi cha kila mmoja kudhihirishwa mbele ya kiti chake cha hukumu.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti chake cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Bwana asifiwe wa Mungu. Siku za ibada, baada ya kuelewa Yesu anakuja na ujira pamoja na jitahidi uwepo kwenye ibada. Utumishi wetu mbele za Mungu ni kwenye ibada. Kwenye ibada ndipo ambako mengi yanayotakiwa tuyafanye, tunayafanya. Sio kipindi cha kuchagua kuendelea na shughuli zako. I love you, nakupenda. Na Mungu anapoleta haya, anataka kwa neema yake uweze kuipokea, yakusaidie. Kila mmoja atadhihirishwa mbele ya kiti cha Kristo cha hukumu. Kiingereza sema judgment seat of Christ. Judgment seat of Christ. Kwa lugha ya Kiyunani walisema pema. Pema ni jukwaa ambalo Wayunani walikuwa wanaliweka mahali ambapo wote waliofanya mashindano na walishinda walikuwa wanapokea zawadi zao pale. Ndivyo itakavyokuwa hata sisi, kila mmoja kulipwa sawasawa na alichokifanya. Umekifanya kipi ambacho utastahili huyu Yesu Kristo apate kupatia? Ndio maana kuomba tubadilike. Bwana sio wa Mungu. Kama haya aliyosema Yesu Kristo, unaona magazeti ya aseme nini tena? Afanye nini tena? Hakuelewa ni wakati gani yeye atakaporudi. Akawaeleza itakapokuwa dunia imefika kwa uovu kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora. Maana anasema ngoja nishuke. Bwana asifiwe. Nilisema pale mara ya kwanza, nilisema Mungu asema, je, nimfiche huyu Abraham, huyu ambaye atakuwa mkuu sana? Je, nimfiche huyu ambaye ataongoza uzao kumcha Mungu, kutenda katika amri za Mungu? Nimfiche na kufanya Sodoma na Gomora? Haya niliyosikia, nimfiche? Akasema atamficha. Bwana asifiwe. Tusome pale chuo. Ndio maana kama mtoroka, Mungu hajatuficha, hajatuficha yale ambayo Mungu alikusudia kuyafanya, hajatuficha, anatufunulia, anatujulisha, na Mungu akitujulisha yanakuwa vile vile. Ni lipi ambayo alitujulisha alitokea? Kila aliyotujulisha tangu kwa mchungaji wako, niambie ni lipi Mungu alitujulisha alitokea? Kila alitujulisha limetokea. Tusome pale chuo. Mwanzo 18, Mwanzo 18, Mwanzo 18, 18.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 kuanzia mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ibrahimu akiwa Ibrahimu 17 kuanzia mstari wa 17, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Okay. Je, nimfiche huyu Ibrahim ninaweza kufanya Sodoma na Gomora ambako huo umekithiri, nimfiche? Mungu hataki kuwaficha wana wa Mungu, ndio maana ametufunulia. Overcomer alikuja na ufunuo ambao nimeendelea kumwelimisha na makanisa mbalimbali, ufunuo mzuri wa kujua vile kwa Yesu Kristo. Huo ufunuo na ndio baraka tuliyoanza kupokea, na mambo yaliyosema tunashuhudia kila itwapo leo. Endelea kusoma pale.
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana
Maelekezo yake Ibrahim alikuwa mtu mkuu, hakuona sahihi kumficha yale aliyoko anaenda kufanya Sodoma na Gomora. Akienda Sodoma na Gomora, Ibrahim na ndugu yake alikuwa anaangalia kiasi gani Ibrahim atamjali ndugu zake, atamjali ndugu yake. Ndipo Ibrahim akaposikia akaanza kuomba kwa habari ya kuiponya Sodoma na Gomora. Na Sodoma na Gomora hata iliposhuka kupatikana wenye haki 10, Sodoma na Gomora iponye, hakupatikana hata wenye haki 10. Unaweza ukaona uovu uliokuwa umefika Sodoma na Gomora, hata wenye haki 10 Sodoma na Gomora hakupatikana. Kilichomwokoa Lutu ni sadaka yake Ibrahim. Alipokuwa anatoa sadaka yake, alipokea ndipo Mungu akakumbuka sadaka kwa ajili ya hayo akamwokoa Lutu, lakini uovu uliokuwa pale ilikuwa haiwezekani hata watu 10 kupatikana. Mungu anataka wewe uliye mahali hapa, hebu kusudia mwisho wako uwe ni bora, kama Mhubiri 7:8 anavyosema, heri mwisho wa neno. Hebu angalia mwisho wa wokovu wako. Mhubiri 8 anatuongoza, ni kuombe kwa upendo kabisa, ni kuombe kwa sababu ndio maana nimeweka hapa, nimeweka na Mungu kwa ajili yako ili nikuongoze, ili wakati Yesu anakuja na ujira pamoja na wanamito wa baraka, na wewe uko mahali hapa tukafurahie, tusione aibu, tusijisikie vibaya, kwa sababu tumeyatenda yaliyo katika uwezo wetu, tumeyatenda ambao Mungu ametuagiza yaliyo katika uwezo wetu, hatukunyamaza. Tusome pale Mhubiri 7:8 uone vile ambavyo mwisho wa neno, mwisho wa wokovu wako ndio Mungu anautazama. Unasimamaje wewe ambaye ulikuwa huji kwenye maombi asubuhi? Nikualike, ukiwa na nafasi ya kuja kwenye maombi itakusaidia. Nguvu za Mungu katika maisha yako, baraka za Mungu katika maisha yako zinasimamiwa na nguvu ya maombi yako. Kiasi gani majengo ya nguvu ya maombi yako ni maombi ya mara kwa mara mbele za Bwana. Some hapa.
Kitabu cha Mhubiri sura 7 mstari wa 8, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
Heri mwisho. Mungu hataangalia kule uliofanya makosa kule nyuma. Are we together, church? God will never look into the past. He is ready to see what you're doing now. Mungu ana shauku ya kuona unafanya nini sasa, kwa sababu Mungu wetu ni wa sasa. Mungu wetu sio wa jana, Mungu wetu ni wa sasa. Unafanya nini sasa? Ndio maana nakuomba kama mchungaji wako, kuanzia sasa, hebu tubadilike mimi na wewe. Nimemshukuru Mungu, mama askofu amejitia nguvu, anaimba na wamama. Kama kufanya kitu cha ziada kwa ajili ya Bwana, kama kufanya kitu cha ziada kwa ajili ya Yesu anakuja na ujira, akawe kwa mnastahili. Bwana asifiwe kanisa. Tuwasema kama Daniel 6:10 aliweza kuomba mara tatu kwa siku. Soma Daniel 6:10. Ni nani anaweza kusema ana shughuli nyingi za kumshinda Daniel? Hayuko, hayuko. Kwa hiyo nataka nikwambie kwa upendo, huyu Yesu anaporudi ni karibu sana, aja na ujira pamoja naye kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Na tunafanya kazi ya kujithibitisha. We are not joking when we are offering for the return of the Jews. Hatutanii, hatufanyi mzaha tunapotoa sadaka ya kurudisha kwa Wayahudi. Tuna shauku warudishwe haraka, maana akirudishwa ndio Yesu anakuja kunyakua. Akinyakua, kitu cha kwanza ni kupatia ujira. Akija kitu cha kwanza ni kutupa ujira, lakini ujira haupati mpaka kwanza umepita kiti chake cha hukumu. Some pale.
Kitabu cha Danieli sura 6 mstari wa 10, tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Kama alivyokuwa akifanya zamani tangu hapo, maisha ya Daniel, hata Mungu akamfunulia mambo makubwa. Maisha ya Daniel hata kawa baraka kwa waganga ambao waliangamizwa kwa sababu mfalme ameota ndoto, ndoto ameisahau, hana maelezo. Maombi yake Daniel yalimsogeza karibu na Mungu. Mungu alikuwa karibu naye, aliweza kumfunulia. Penda kuwa karibu na Mungu kwa maombi wakati wa dhiki yako, wakati wa magumu yako, Mungu aweze kufunulia mambo magumu mazuri ambayo Mungu anataka kuyajua. Daniel maisha yake ilikuwa mara tatu kwa siku, hata kama alikuwa prime minister, alikuwa waziri mkuu katika nchi ya Babeli, lakini bado